Yule mama akapata mimba ya kwanza. Mimba ya kwanza mtoto alikuwa bado tumboni kama miezi 7 hivi. Akawa amekufa ghafla Akiwa tumboni.
Akiwa tumboni.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho sisi hatukujua, lakini ile ilikuwa ni kafara, kwa sababu ulimwengu wa giza huwa unatoa kafara, hasa mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Kumbe ilikuwa inatumika kama kafara. Alitolewa yule mtoto.
Okay.
Akaja akapata mimba tena mwaka 70 na kuelekea 74. Akazaa mtoto wa pili ambaye sasa ndo wa kwanza mpaka leo yupo, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Ni dada yetu, naye ni mganga wa kienyeji.
Aha.
Mpaka hapa tunavyoongea yupo maeneo ya Mwanza.
Ni mganga.
Maeneo ya CCM Kirumba. Yes. Ni mganga wa kienyeji kwa sababu familia yote tulikuwa waganga wa kienyeji.
Sawa.
Familia yote ndio matokeo ambayo naenda kuyazungumza hapo baadaye.
Sawa.
Sasa akazaliwa huyu wa pili. Imeenda akazaliwa watatu, yeye akaishi, lakini yeye alikuwa mganga wa kienyeji.
Sawa.
Na amebeba madhabahu zote mbili za uganga na uchawi.
Sawa.
Yeye ilifika kipindi ilibidi arudi Kongo kutafuta baadhi ya vitu.
Kongo.
Kile kiti cha kifalme, ile mikuki ya kifalme ya kichifu.
Kiti chao cha enzi, cha giza.
Yes. Alienda Kongo, akafuata baadhi ya vitu vingi sana. Alivuka pale.
Sawa.
Na ni vitu mojawapo ambavyo vitu tumekuja kuviteketeza, vyote hivi tumekuja kuviteketeza hapa juzi.
Sawa.
Kwenye tukio hili la kaka yetu huyu.
Okay.
Ambaye ndio alikuwa amebaki amebebelea hii madhabahu nzito ambayo imetutesa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo dada na yeye wa pili ameshafariki. Amekufa mwaka 2019.
Ah, sawa.
Na yeye ameuawa na mizimu, ameteseka akiwa bado mtoto mdogo. Yaani sisi tulikuwa tunaanza kupata dalili za ile mizimu ya kurithishwa tukiwa bado tumboni. Ukishazaliwa tu tayari umebeba kusudi.
Okay.
Yaani mimi nimerithi kwa babu yangu mzaa mama huyu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Arfani, na nikapewa jina lake Mzee Arfani Rubaragula au Katurumula. Pale Kiganza anafahamika. Ukifika Kiganza ukauliza Katurumula, Mzee Katurumula, hatari sana.
Okay.
Kwa hiyo akazaa huyo wa pili, akaja akazaa watatu akafariki. Hapana, watatu yupo ambaye ni kaka yetu.
Sawa.
Akaja akazaa wanne akafariki.
Sawa.
Kazaa watano akawa yuko hai, lakini alikuja kufariki baadaye. Kuna tukio ambalo yanaendelea kutokea hapo baadaye.
Sawa.
Unajua sisi tulikuwa tunafuga hadi nyoka.
Ah, mlikuwa mnafuga?
Tulikuwa tunafuga majoka haya ya aina ya chatu, kwa sababu hizi nyoka aina ya chatu huwa ni nyoka ambazo zinatumika kwenye mizimu.
Sawa.
Kuna tukio ambalo lilikuja kutokea baadaye, nitakuja kulielezea.
Hii ukumbuke.
Yes.
Kwa sababu vingi unasema utavieleza baadaye. Kwa hiyo ukumbuke kweli.
Asante.
Roho Mtakatifu akusaidie.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Naamini nitakumbuka kwa sababu kuna matukio haya ambayo yanafuata yako mbele.
Sawa.
Ndio maana nasema nitayazungumzia baadaye.
Sawa.
Sasa mama yetu, baba yetu, kizazi kikaendelea kuendelea. Watoto wengine wanakufa. Wanaendelea kufa huku hawajui kitu kinachoua ni nini. Baba hajui. Na baba hakujua ya kwamba yule mwanamke aliyemuoa, alikuja kujua baadaye kwamba yule mwanamke aliyemuoa ndio lile jini ambao lilikuja likazaliwa duniani kama mwanadamu. Likakaa ndani ya mwanamke, ya mtu. Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo akaishi nalo akijua kama ni mwanadamu wa kawaida. Kwa sababu ile jini si lilimwaga.
Ndio.
Likamwambia sitarudi tena katika ulimwengu wa mwili. Lakini yeye alijua kwamba halitarudi moja
kwa moja.
Shetani hawezi akaacha kurudi kwa sababu ni roho. Akishafunga agano na wewe. Na hata kama umekataa kufunga agano na shetani, usifikiri kwamba ndio umemaliza. Suluhisho ni kumpokea Yesu peke yake.
Amen.
Ndio anaivunja agano kati yako wewe na shetani. Ndio anaivunja connection katika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Kuna watu wanasema kwamba mimi kwa sababu nimeacha kazi fulani, nimeacha kutumikia vitu fulani, yamkini ndio nimepona. Sikiliza, hauwezi kupona mpaka umpokee Yesu Kristo.
Amina.
Kuna watu wametoka Freemason hawaelewi ya kwamba msaada pekee, hauwezi kutoka Freemason hata ukiacha kazi za Freemason, hata ukiacha vile vitu vyote ulivyopata Freemason, hauwezi kupona bila kumpokea Yesu Kristo.
Watakuua.
Lazima watakuua.
Lazima watakuua. Uweza kukuua.
Yes. Lazima watakuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa baba akaendelea hivyo, maisha yakaendelea. Ndo wakati huo sasa amehamia pale Kigoma Ujiji, amejenga nyumba yake, akajenga na nyumba ya uganga. Uganga ukawa unaendelea. Alikuwa mganga mkubwa sana.
So.
Afrika Mashariki hii na kati wanamfahamu. Amezunguka hapa Mwanza, amekaa miaka 2, ameenda maeneo mbalimbali, anakaa miezi 6, miezi mingapi, anafanya shughuli za uganga. Akifanya uganga wa aina zote mbili, uganga wa kitabu kama hiki, na vitabu vingi hapa mimi ndio nimeviandika tulikiwa naye. Vitabu vingi ambavyo unaviona hivi, unaona vitu vyote, vitabu vyote hivi. Tulikuwa tunaenda kuandika naye. Mimi nimeanza hii kazi nikiwa bado mdogo sana. Niko shule ya msingi, tunaenda na baba porini kuandika madawa. Kuna kinga Kinga mbalimbali, kinga za mji, kuzika namna ya kuzika vipande, kuzika vichwa vya ng'ombe, vya kondoo kwenye miji ya watu, namna ya kusuka hilizi, vitu mbalimbali. Mimi nimeanza kujifunza nikiwa bado mtoto mdogo.
Okay.
Na alikuwa ananipenda sana. Na vitu vingine vingi sana ambavyo nilikuwa tumsaidia kuchora aina za majini, namna yanavyotenda kazi, wito wa kumwita mtu, namna ya kumwita mtu alienda mbali, namna ya kumfunga mwanamke asizae, kumfunga watu wengi wanaenda kwa waganga hawajui hivi vitu vinavyotenda kazi. Mtu anaenda kwa waganga anamwambia mume wake, mnajua mume wangu siku hizi hanipendi. Mume wangu siku hizi hanipendi. Na kwa sababu mume wangu hanipendi, naomba unisaidie umfunge mume wangu, umrejeshe kwangu anipende ili ule upendo urudi. Sasa haelewi kwamba ameenda kujiungamanisha na madhabahu ya giza bila kujua.
Kujua.
Watu wengi wanaenda kwa waganga. Cha kushangaza, mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji unanisikia leo, 90% wanaoenda kwa waganga utashangaa ni Wakristo leo. Wateja wetu wengi walikuwa ni Wakristo.
Okay.
Ilikuwa jambo la kushangaza sana. Na ndio maana tulikuwa inafika kipindi hatuamini kwamba kweli dini ya Kikristo ni dini ya Mungu aliye hai. Na ndio maana napenda nikwambie wewe mpenzi mtangazaji, wewe mpenzi msikilizaji, ya kwamba usijaribu kujiungamanisha na madhabahu ya waganga wa kienyeji. Katika nyakati hizi za mwisho tunakoelekea, maelfu ya watu wanaangamia kwa sababu ya kujiungamanisha na waganga wa kienyeji. Na unapojiunganisha na waganga wa kienyeji, umejiungamanisha kuzimu bila kujua. Biblia inasema wakati mfalme ameanguka kitandani, baada ya kuanguka kitandani akatuma watu 50 wanaenda kuuliza habari ya kuugua kwa mfalme. Waenda kuuliza kwenye miungu ya Ekron, maana yake ni miungu ya Baali. Tunaposema miungu ya Baali ndio waganga wa kienyeji ambao ni madhabahu za waganga wa kienyeji na mizimu. Wakaenda kuuliza habari ya kuugua kwa mfalme kwa miungu ya Baali. Biblia inasema Eliya akakasirika, hasira ikawaka, akawaambia, imekuwaje kwenda kuuliza kwa miungu ya Baali? Inaonekana ya kwamba hakuna Mungu katika Israeli mpaka ukauliza kwenye miungu ya Ekron. Unaenda kuuliza kwenye miungu ya Ekron, maana yake hakuna Mungu katika Israeli. Leo kuna waganga, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuuliza habari ya kuugua kwao. Leo watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mafanikio, kutafuta ulinzi, alafu leo yuko kanisani. Yaani mko naye kanisani. Unajua leo hatuna Wakristo makanisani. Hatuna Wakristo. Nakwambia ule uhalisia, hatuna Wakristo makanisani. Watu wengi wanaenda makanisani ni kama bendera kufuata mkumbo. Ni kama chama cha siasa. Anaingia kanisani kama chama cha siasa. Ukiingia kanisani, waliosimama kwenye kweli ya Mungu ni wachache.
Ndio.
Waliosimamia kweli ya Mungu. Na hiyo yote haya Yesu aliyatabiri, akasema nyakati za mwisho zinakuja, watu watajitenga na imani. Watajitenga na imani wakifuata mafundisho ya danganyayo. Leo watu wanafuata manabii, wanafuata mafundisho ya uongo, wanafuata mambo ya ajabu, wamejitenga na kweli. Na hapa ndio mpenzi mtangazaji, nimepewa jukumu kubwa la kuambia dunia, maana Mungu aliniambia nenda kaiambia dunia juu ya habari ya watu. Leo watu wameziacha ibada za makanisani, wamehamia kwa manabii wa uongo. Leo hirizi zao imekuwa ni mafuta na maji ya upako. Leo hirizi za watu imekuwa ni maji. Yaani bila maji mtu anaona kabisa uwepo wa Mungu haupo. Hakuna msaada. Hebu fikiria mtumishi wa Mungu. Unajua kwa nini naenda huko sana? Kwa sababu nimepewa jukumu kubwa la kukomboa dunia. Ya kukomboa watu kutoka kwenye mazingira ya giza, katika ulimwengu wa giza. Watu wanajiambatanisha, wanajigombanisha na giza bila kujua, na ulimwengu wa giza. Kwa sababu shida sio nini? Shida sio jina la Yesu. Shida ni madhabahu ile unayoiendea.
Okay.
Madhabahu unayoiendea ni madhabahu ya namna gani? Inatumika kwa namna gani? Sisi tumetumia katika ulimwengu wa giza, tunaelewa namna watu wanavyoenda kupokea nguvu za kuzimu, wanakuja kufanya ishara na miujiza duniani, namna mazingaombwe ya maji na mafuta. Nafikiri nimekueleza yale mafuta. Mafuta ya mzeituni yanavyotumika kama mafuta ya upako. Alafu watu wanakuambia ni mafuta ya upako. Leo mafuta ya upako watu wanayatumia kama hilizi. Fikiria, upako kweli unaweza ukaenda hata baa. Leo baa mtu anamwaga mafuta ya upako baa. Anakwambia nikimwaga mafuta ya upako ndio nauza sana. Kahaba anatembea na mafuta ya upako kwenye pochi ili apate wateja wengi, na akipaka mafuta yale akajimwagia au akamwaga akaoga maji ya upako anapata wateja. Hivi kweli wa upako ni upako gani ambao unaenda unapatikana kwa makahaba?
Wa Lucifer huo.
Ni upako gani ambao unapatikana hadi kwa waganga wa kienyeji? Ni upako gani ambao unapatikana hata gesti?
Guest wanasema tukimwaga maji na mafuta tunamuona Mungu. Huyu ni Mungu gani ambaye anaruhusu ukahaba?
Uzinzi.
Mungu gani ambaye anaruhusu uzinzi? Mungu gani ambaye anaruhusu ulevi? Lazima tufunguke.
Amen.
Ifike wakati tupewe ufahamu, tumjue Mungu wa kweli ni nani, tuyajue majira na nyakati.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Nitakuja nipate nafasi nizungumzie sana kwa kina na namna nilivyopelekwa kutoka kwenye madhabahu ya mtu fulani, sitamtaja sasa hivi.
Amen. Sawa.
Nikafika, Mungu ananiambia nenda ukadhihirishe yale mlikuwa mnayafanya na hayo anayoyafanya. Hakuna mafuta ya upako hapo, hakuna jina la Yesu. Hiyo ni nguvu ya giza inayotenda kazi. Na kuna nguvu za aina tatu ambazo zinatembea kutoka kuzimu.
Okay.
Ya kwanza ni ya nguvu ya Lucifer yenyewe, wanaenda kuipokea. Ndio ile ya kupuliza. Zamani alikuwa anasema pokea, watu wanaanguka maelfu. Wakagundua, watu wengi wakagundua, hapa akawa na question mark.
Yeah.
Kwamba haiwezekani watu 100 mmeenda kwenye mkutano wa injili afu wote mnaanguka. Huo ni upako gani?
Kwa pamoja.
Hivi kila anaenda kwenye mkutano na mapepo?
Hamna.
Kila anaenda kwenye mkutano ana nguvu za giza?
Hamna.
Unaambia pokea, wote mnaanguka, wote mnaanguka. Sasa watu wakagundua hiyo siri, watu wengi. Sasa kuzimu ikatambua, ikabadilisha aina ya nguvu. Wakaleta ile nguvu ya power ya kupuliza, devil spiritual power ya kupuliza, pu pu pu. Hiyo inaitwa devil spiritual power, ambayo ni power ya kuzimu, wanaipokea kabisa. Nitakuonyesha siri nzito ambayo vitu vingi ambavyo na vingine nilifunuliwa baadaye.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyingine ni mazingaombwe kabisa, nitakuja niyaseme baadaye. Ni mazingaombwe. Ukiona watu wanakunya nyoka, yote tumeyafanya kwenye uganga.
Sawa.
Ni mazingaombwe kabisa.
Ujanja.
Ni ujanja ujanja unaofanyika. Hujawahi kusikia watu wanabadilisha majani kuwa fedha?
Ya ipo hiyo.
Hujawahi kusikia watu wanabadilisha mawe kuwa mikate? Mtu anabadilisha mchanga kuwa sukari. Hiyo vitu vipo. Lazima uwe na vitu mfano wa vile vinatumika kwenye madhabahu fulani. Atavitamka, uwe navyo, atavitamka, vitabadilishwa.
Sawa.
Vikishabadilishwa, hata kama uko wapi, vinabadilika, kwa sababu uchawi wa kwanza, mpenzi mtangazaji na msikilizaji, ni manuizi. Mchawi ili akuloge, cha kwanza ni manuizi. Akipata majina yako matatu au akapata hata nguo yako au chochote, atanuia kitu. Kwa hiyo uchawi wa kwanza ni manuizi.
Matamko.
Hata mazingaombwe yote yanayofanyika ni matamko. Atatamka kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo akitamkia yale maji, hata akienda mikoani kule, ishara zinaonekana kule. Lakini vile vitu vinavyoonekana kule anavyo kwenye madhabahu. Takwambia nilivyofunuliwa vitu vyote.
Okay.
Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Sasa vitabu vyote hivi nilikuwa naonesha kwamba ni vitabu ambavyo tulikuwa tunaviandika. Nimeshirikiana na mzee huyu ambapo ndio hiyo madhabahu ambayo alikuwa amebaki nayo kaka yetu akiitumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siri nzito sana hapa, yani nimechukua sample ndogo sana. Siri nzito sana. Sasa baba yetu akaendelea na shughuli za uganga. Wakati anaendelea na shughuli za uganga, siku moja, mara ya kwanza kuanza kufuga nyoka ilitokea hapa.
Sawa. Okay.
Siku moja nyoka alikuja, huyu chatu ambaye nilimzungumzia hapo awali.
Kipindi hiko wewe hujaanza.
Naam.
Kipindi hiko wewe hujaanza.
Mimi sijaanza, bado mdogo.
Oh, sawa.
Bado mdogo.
Ehe.
Hapa ndio historia nakupa ya kuanzia chimbuko huko.
Sawa.
Tutafika mpaka kwenye eneo lako.
Hamna shida, sawa.
Kwa hiyo baba, wakati huo baba anaendelea na shughuli za uganga pale Kigoma Ujiji. Siku moja ikatokea nyoka.
Sawa.
Ile nyoka ikaja, ikafika inaingia ndani.
Ndio.
Ilipofika inaingia ndani, ikapotea.
Ndani.
Hebu fikiria. Nyoka ni kubwa, ilitokea nyoka kubwa sana. Tuseme wastani wa mti huu.
Mti huo.
Yes. Ilikuwa nyoka kubwa sana, wastani wa mti huu.
Aina gani ya nyoka?
Aina ya chatu.
Chatu.
Zile nyoka ambazo zinameza watu, zinameza hata wanyama, yes, ambazo zinaweza kumeza.
Na zina mabakabaka.
Wakati huo nyoka ile imeingia ndani, ikapotea. Wakaenda ndani kutafuta, tafuta nyumba nzima, wakatoa kila kitu nje, tafuta kila kitu, hakuna. Nyoka amepotea.
Okay.
Sasa wakajiuliza huyu nyoka ameenda wapi? Baadaye wamekaa miaka kadhaa. Ikatokea tena siku moja dada yetu ambao ni huyu wa pili kuzaliwa, anaitwa Hidaya, ni marehemu, naye ameuawa na mizimu.
Ndio. Sawa.
Siku moja ametoka nje, ametoka ndani, anaenda nje. Tulikuwa sisi pale nyumbani tuna mtungi fulani ambao ule mtungi ulikuwa mlangoni.
Sawa.
Yaani kabla hujatoka unakutana na mtungi hapa.
Sawa.
Ule mtungi huwa tunaweka maji.
Sawa.
Ulikuwa baba anaweka maji, alafu anaweka na dawa. Ile dawa kwa ajili ya ukiwa unatoka sasa unanawa, maana yake ujisafishe kama mikosi na nini, lakini pia ni kinga.
Okay.
Kwa sababu tumeishi katika ushirikina. Mimi nikikwambia hapa chale nilizo nazo, nikisema nivue hapa utakimbia.
Okay.
Nina chale mwili mzima.
kona, kwa sababu tulikuwa tunachanjwa chale kila dakika. Ukikutana na changamoto tu kidogo, hata homa, unapigwa chale, kwa sababu mtu anayetegemea ushirikina, kila chochote changamoto anayokutana nayo yoyote, ataamini kwamba amelogwa.
Amerogwa.
Yes, hiyo ndio dhana ya ushirikina, na watu wengi wamekufa wakiamini kwamba kila ugonjwa ni wa kurogwa.
Ndio.
Hata ugonjwa wa hospitali watu wanakufa, wanapelekwa kwa waganga, anafia kule kwa mganga. Na ukienda kwa mganga hawezi kukwambia kwamba ugonjwa ni hospitali, lazima akupige tu.
Anataka hela.
Atakwambia leta mbuzi, leta kuku, leta ng'ombe, leta kondoo mwekundu, leta na kitambaa cheupe au chekundu, leta na chungu kipya, leta na sindano, fanya hiki, fanya hiki.
Sawa.
Sisi tumelala makaburini, tumefanya vitu vya ajabu, tumemeza hilizi, tumefanya mambo mengi ambayo tutaenda kuyazungumza hapo baadaye.
Mpo kwenye mtungi pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye mtungi pale, wakati anatoka nje akafunua ule mtungi, ile anafunua ule dada yetu wa pili Hidaya alipofunua mtungi, kuna picha zake pale, nitakuonesha baadaye tukimaliza.
Mzee Hidaya. Sawa.
Yes, ziko pale. Alipofunua mtungi akakuta nyoka yupo mle kwenye mtungi amejikunja, aina yule nyoka wa kwanza aliyepotea mle ndani, aina ile ile
Okay.
amejikunja. Mtungi ulikuwa umefunikwa na mfuniko, lakini akamkuta yule nyoka amejikunja, amejikunja, afu mdomo umekuja pale kwenye mfuniko.
Ndio.
Kwa ile anafunua hivi, anamuona anatoa kichwa, akapiga kelele. Alipopiga kelele, wakatokea ndani baba, ilikuwa ni asubuhi, alikuwa bado ni binti wa wastani fulani.
Sawa. Okay.
Akatokea pale baba na kaka yetu mmoja ambaye ni wa kwanza kuokoka.
Sawa.
Si kwenye familia yetu tunamshukuru Mungu tumeokoka, tuko watatu, ambao mpaka sasa hivi na huyu ambaye ameokoka sasa hivi, huyo shehe ni wanne,
Sawa. Sawa.
kwa sababu kuna dada yetu mwingine alikuwa amekuja tena kuchukuliwa auawe, lakini baada ya kuokoka sisi tumesimama kwa ajili ya familia.
Amen.
Tumemuona Mungu akitenda muujiza wa ajabu, akiendelea kuwafungua na wengine.
Amen.
Nitakuja nitoe ushuhuda hapo baadaye juu ya yale ambayo yaliendelea.
Sawa, sawa, sawa. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu dada alipopiga kelele wakatoka nje. Kaka yetu huyu wa pili ambaye anamfuata dada huyu wa Mwanza ambaye naye ni mganga, akaja, wakaja wakauvunja ule mtungi.
Sawa.
Hawakujua ile nyoka ametoka wapi na ni wa aina gani, wakamuua.
Aha.
Chanzo cha kumuua yule nyoka ndio ilikuwa mwendelezo, yaani tuseme ndio chimbuko la matatizo, yaani wakawa wameamsha matatizo makubwa kwenye familia,
Kumuua.
kumuua yule nyoka. Kumbe hawakujua yule nyoka ametoka wapi,
Sawa.
hawakujua yule nyoka amekuja kwa kusudi gani pale. Sikia kilichotokea.
Sawa.
Yule nyoka kwanza wakamchukua, wakajua, unajua mganga wa kienyeji kuna vitu ambavyo akivipata, tulikuwa tunatafuta vitu vingine kwa gharama sana. Unajua unaweza ukatumia hata 200,000 300,000 kutafuta kitu kidogo sana.
Sawa, sawa.
Sasa mfano mpenzi mtangazaji, ukaambiwa naomba mfupa wa arubino. Unajua ndio maana maarubino walikuwa wanauawa sana, kwa sababu waganga walikuwa wanawahitaji, na mfupa wa arubino unatafutwa sana.
Kwa sababu waganga walikuwa wanahitaji.
Kuna mifupa ya wehu, watu wale vichaa inatafutwa sana na waganga nao, lakini sisi kwa sababu kwa neema ya Mungu tumeokoka,
Okay. Sawa. Amen.
ulikuwa unatafuta kwa gharama, unakuta hata mtu tayari yeye anao, lakini kukukatia kwa kipande kadogo ni hela nyingi sana.
Sawa.
Mafuta ya maiti nikikwambia unitafutie wewe utayapata wapi?
Kweli.
Maana yake lazima afukuliwe hata maiti. Tulikuwa tunataka kufukua maiti, zinafukuliwa, anakamuliwa mafuta.
Okay.
Maji ya maiti ni siri nzito sana. Maiti inapooshwa, yale maji huwa ni dili, watu wanakinga chombo, yanahifadhiwa, usifikiri yanamwagwa, ni dili.
Okay, okay.
Hapa baadaye nitakuonyesha vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavifanya, namna ya kutengeneza mapembe ya kuingia kwenye vyumba vya watu.
Sawa. Ndio, ndio.
Mafuta ya mtu lazima ya maiti lazima yawepo.
Sawa.
Kuna pembe la digidigi, kapembe kadogo ka digidigi, ndo kale wachawi ambao wanakatumia kuingilia nyumba za watu.
Digidigi mnyama. Digidigi kale kama mnyama.
Kamnyama, yes, kapembe kake huwa kanatumika.
Sawa.
Ukinyosha tu kwenye mlango unafunguka, au ukuta unafunguka. Unaingia ndani. Unajua Yesu ni mzuri, ametutoa mbali sana.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Sasa siwezi kufundisha hiyo uchawi namna wote unavyotengenezwa, takupitisha tu kama highlight.
Sawa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule nyoka wakamchukua, wakamchuna ile ngozi, kwa sababu ile ngozi si kule Kigoma tulikuwa tunaita ibikomelo, kwamba ni bikomelo, yani bikomelo ni vifaa tiba.
Sawa.
Yes, vizimba, yes, na hilo ndio jina zuri, vizimba, kwamba ni vifaa nini tiba kwenye kama vifaa vya ni raw materials, yes, na vinatafutwa kwa nguvu sana, kwa gharama.
Vizimba wengine wanaita. Tiba. Raw materials. Okay.
Kwa hiyo wakakamua yule nyoka, akachukuliwa lile gamba likashonewa kwenye kiti cha baba ambacho alikuwa anakalia cha uganga, ikashonewa vizuri lile gamba la nyoka.
Ah, sawa. Okay.
Lakini pia akakamuliwa mafuta, akatafuta porini, tukaenda porini. Porini. Mimi nilikuwa kijana tu wa wastani.
Sawa. Okay.
Tukapelekwa porini. Tumefika pale porini, yule nyoka akakamuliwa, yani alikatwa vipande. Akawekwa kwenye kalai.
Okay.
Akakamuliwa mafuta. Yale mafuta ni dili, ni vizimba.
Okay.
Inatumika kama vizimba.
Sawa.
Lakini pia mifupa yake ile iliyobaki na yenyewe ni vizimba. Unajua mpenzi mtangazaji na msikilizaji, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini nimesema watu wanaungamanishwa kuzimu bila kujua?
Kujua.
Ni kwa sababu aina ya dawa wanazoenda kuzitumia hawajui zimetengenezwa kwa namna gani.
Sawa.
Hebu fikiria, unapewa dawa ina mifupa ya nyoka, ina mafuta ya maiti imechanganywa ndani yake, ina mfupa wa mtu aliyekufa na vitu vingine vya ovyo, ngozi za wanyama nini, vitu mbalimbali. Hivi unategemea huyu mtu aliyechanjwa hiyo dawa? Tumechanjwa chale nyingi sana, tulikuwa ni maiti zinazotembea na tumewachanja watu. Sasa unamchanja mtu katika ulimwengu wa roho, maana yake yule mtu amekufa.
Yeah.
Ndio maana ukimsikia yule kaka wakati anaokoka alioneshwa, wakati anaokoka amepitia adhabu hii ya siku 10.
Sawa.
Wakati Yesu anamuita huyu shehe, kaka yangu ambaye namfuata. Wakati anaitwa, Mungu anamwambia umeua watu wengi sana. Na mimi ndio kilichonitokea. Nilienda porini, nilipelekwa porini.
Okay.
Chimbuko la wokovu wangu tutazungumza hapo baadaye.
Sawa.
Tumeua watu wengi, tunaua kwa namna gani? Unaweza kumuona mtu anatembea, kumbe ameshakufa.
Sawa.
Ni maiti inayotembea. Maana yake unapopewa ile dawa au kachanjwa ile dawa, umeondoka katika ulimwengu wa roho wa kimungu, umehamishwa, umepelekwa kuzimu bila kujua. Kwa ulimwengu wa giza unakutambua kwamba wewe uko kuzimu.
Okay.
Kwa hesabu yako inatambulika kuzimu. Mungu akikutazama na kuona ulishakufa, hauko katika ufalme wake. Ndio maana tunasema leo, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu haujui unaenda kujiungamanisha na madhabahu za kuzimu bila kujua. Watu ndio maana unashangaa umeenda kwa mganga wa kienyeji unaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Mara unakimbizwa na maiti, mara unakutana na misukule, unakutana sijui na nyoka, mara unakutana mara uko makaburini, kwa sababu tayari umeshaungamanishwa kuzimu. Maana yake umechanjwa dawa ambayo imechanganywa na mafuta ya maiti. Maana yake si wewe ni maiti. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Tunahitaji neema na ufahamu wa ndani.
Amen.
Sasa ile nyoka ikakamuliwa mafuta na vitu vingine vikabaki pale kama vikomero. Kilichokuja kutokea, kulikuwa kuna watoto wawili mapacha.
Sawa.
Wamezaliwa, wana umri tu wa wastani mdogo. Walikufa ghafla.
Wote.
Yaani wakafa ghafla, wakakatika. Ndio maana nimesema tulikuwa watoto tu wa 13. 13 tumebaki watano.
Sawa.
Hawa wawili tayari wakawa wameondoka. Kumbuka kuna yule wa kwanza. Hawa wawili pia wakawa wameondoka, wakawa wangapi? Watatu.
Watatu.
Yule mzaliwa wa kwanza aliondoka.
Sawa.
Akiwa bado tumboni. Sasa kilichokuja kutokea ghafla tumekaa. Sasa unajua kuna vifo vingine watu wanajua ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwamba kila kifo ni mapenzi ya Mungu. Sio vifo vyote ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Tumekaa siku ya siku. Kilichokuja kutokea, baba akashikwa na yeye na ugonjwa.
Mzee.
Mzee Maulidi Majaliwa.
Sawa.
Wakati huo bado ni mganga. Wanasemaga mganga ajigange. Hata Yesu akasema mganga ajiponye mwenyewe. Unajua tulikuwa tunafanya shughuli za uganga, lakini uwezo wa kujitibu sisi kama sisi haipo.
Hakuna.
Lazima uende kwa mganga mwenzako mwenye utaalamu zaidi ili aweze kusaidia. Sasa baba alipougua sana, ikabidi aliugua manusura ya kufa.
Sawa.
Ikabidi aende kwa mganga mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kaseti. Naye pia alikuwa mwambao wa ziwa, naye ni Mfipa.
Ndio.
Mwambao wa ziwa Tanganyika. Amefika pale. Nakumbuka mimi niko mdogo, ndo mara ya kwanza kupanda meli. Nikiwa tunaenda kumuona baba anaumwa.
Sawa.
Akiwa kwa mganga wa kienyeji. Amekaa miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu. Na ndipo alipopatia huyo kaka yetu.
Sawa.
Alipompatia huyo kaka yetu ambaye leo ni mchungaji.
Ah, sawa.
Ambaye leo ni mchungaji.
Ndio.
Kipindi hicho akiwa kule anaumwa. Kwa sababu mama tulikuwa tuko naye huku Kigoma. Ujiji.
Sawa.
Yeye akiwa kule mwambao wa ziwa. Sasa wakati anaumwa pale, alipoenda kwa mganga, mganga akamwambia tatizo kubwa la kuugua kwako. Unakumbuka kuna nyoka mlimuua akiwa kwenye mtungi? Akasema ni kweli. Unajua ile nyoka alikuwa ni nyoka wa namna gani?
Alikuwa amekusudia nini? Akasema sijui. Akasema yule nyoka alikuwa ni mizimu, kwa sababu hakuwa nyoka wa kwanza. Kuna nyoka wa kwanza alikujaga akapotelea ndani.
Sawa.
Yule nyoka aliyepotelea ndani alikuwa ni mizimu upande wako. Si unanielewa?
Ndio.
Mzimu upande wa baba. Lakini nyoka huyu wa pili aliyekuja wa aina ile ile alikuwa ni mizimu, ni nyoka wa mizimu upande wa mama, yani wa mke wake.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo akasema mlipomuua mmeinua laana kubwa sana na umetangaza vita juu ya mizimu.